Kwa miaka takribani 20, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wamefanya kazi chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC MONUSCO, ili kuokoa na kubadilisha maisha katika hali tete ya kisiasa na kiusalama humo. Nikiwa mjini Beni, mashariki mwa nchi ya DRC, nimezungumza na Luteni Kanali David Munoru ambaye ni kamanda wa kikosi KEN QRF2 kutoka Kenya ili kutaka kujua mchango ya kikosi chake katika kusongesha amani nchini DRC. Anasema.
Kwanza kabisa ningetaka kusema kwamba kile kikosi tuko nacho hapa ambacho ni cha KEN QRF2 ni kikosi kilicho na askari wako na ujuzi na mafundisho ya juu sana. Hawa askari walichaguliwa moja kwa moja kutoka kikosi cha Special Forces za Kenya. Kwa hivyo wako na mafundisho ya kufanya kazi katika eneo kama hili la Eastern DRC. Kwa hivyo wanafanya operesheni, wanafanya miradi ingine tofauti tofauti ambayo yote inachangia amani katika hili eneo. Sisi kama KEN QRF, kuna jambo moja ningetaka kuangazia kwamba kwa wakati mwingi unakuta tunaenda pale alafu tunakuta mauaji yamefanyika na wale wahalifu. Sisi kama QRF2 yetu ni kwenda pale kabla mahalifu hajafanyika, kabla mauaji hajafanyika. Tunaenda pale, tunakaa pale usiku yote, tunazuia, tunaokoa maisha ya wale wananchi wakaazi wa hapa. Hiyo sana ndio tumepea kipaumbele, ndio tuweze kuokoa maisha ya wananchi. Na tangu tukuja hapa, hiyo ndio imekuwa tukifanya sana. Tunashirikiana na wananchi, wanatupea habari kwamba wale wahalifu ambao tunaita ADF wamepanga kuja kuvamia kijiji mahali fulani. Sisi tunatoa askari wa KEN QRF, tukipewa kazi na brigade yetu, tunaenda pale tunazuia wale wahalifu kutekeleza mauaji.
Akizungumzia pia miradi ya maendeleo wanaofanya walinda amani kutoka Kenya ili kusaidia wananchi wa DRC.
Hapa katika ile eneo sana sana kazi yetu ni operesheni ya kuleta amani ambayo tunafanya na ushirikiano na jeshi la FARDC na pia tunashirikiana na polisi wa hapa. Lakini kuna miradi ingine pia kando kando ambayo tunafanya ambayo inasaidia kuinua maisha ya wananchi, ambayo ni kama kufungua barabara, kutengeneza barabara mahali iko na shinda, kujenga zile tunaita bridges. Pia tunafanya kitu inaitwa medical camps ambayo tunaenda tunaweza kutibu raia pale kulingana na uwezo ile tuko nayo.
Je, Luteni Kanali David Munoru, una wito gani kwa walinda amani wengine nchini humu DRC na pia kwa wakazi?
Walinda amani, ningetaka kuwaomba kwamba tuendelee kuweka bidii zaidi kuzuia, sio kuenda wakati mauaji yamefanyika. Hapana, tuweke bidii tuzuie mauaji pale, tufanye operesheni ambayo imeongozwa na intelligence, ambaye ni intelligence led, ambaye tunaenda mahali tumesikia kwamba wale ADF karibu wanafika, sisi tunazuia wale. Na pia kwa wale raia wako hapa, kama vile tulikuwa na mkutano tarehe 2 ya mwezi huu, wakati tulisema kwamba tuliwafundisha kwamba tuweze kuleta habari kwa walinda amani, waendelee kutupatia hiyo habari ili tuweze kuzuia mauaji badala ya kwenda wakati mauaji yametimizwa na maadui.
Kwa upande wake, Sajenti Magdalene Uhuru anatoa ujumbe wake kwa walinda amani wenzake na pia raia akisema.
Ujumbe wangu mkuu kwa siku ya walinda amani, ningehimiza contingents wenzetu tuendelee kushirikiana pamoja kwa kudumisha amani huku Kongo. Kama wakazi wa Eringeti tumejumuika nao pamoja kwa kudumisha amani kwa hiyo area ya Eringeti, na matokeo yamekuwa mazuri so far. Imekuwa Eringeti, tumetembea sides za Ndalia, Katambei na Maimoya. Ya, na naweza sema wametusaidia sana sana na wamekuwa very cooperative na sisi.
Kutoka mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini nchini DRC, mimi ni George Musubao, UN News.